Wadau mbalimbali wanapozidi kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kuwa viwango vya elimu vinaimarika nchini, walimu na wanafunzi katika shule ya upili ya Bomu, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wanasema kuwa mimba za mapema na hali ya juu ya umaskini ndio sababu kuu ya wanafunzi hao kukosa kuhudhuria shule ifaavyo.
Wanafunzi wengi wakirejesa wanaenda kufanya barua huko nje, unakuta wengi they come from very poor backgrounds. So mtoto anaopt akae nje atafute barua apate ndiye apate chakula ya jioni. Another thing is about towards your teenage pregnancy. Hiyo ilikuwa ni imecontribute.
Afisa kutoka Wizara ya Elimu Samuel Kiragu anasema kuwa anashirikiana na wadau mbalimbali hasa wazazi kwa kuwahamasisha na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanarejea shuleni haraka iwezekanavyo.
We are engaging in very many stakeholders, especially the parents. We are creating awareness to ensure that they understand that these learners have to be in school so that they can be able to learn. And therefore, by educating the parents, parents now will take their role to ensure students are in school.
Naye naibu kamishna wa Changamwe Miriam Tilas akifichua kuwa uongozi wake umekuwa ukifuatilia machifu na wazee wa mitaani ili kuhakikisha wanafunzi wamerejea shuleni. Pia ameshirikiana na walimu kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wana nidhamu ya hali ya juu.
Tukifuatilia na machifu na wazee wa mitaa kwenda nyumba kwa nyumba kuwatoa hawa watoto na kuwapeleka shule na kuwasiliana na waalimu hivi kwamba watoto wale wakikosa shuleni, mimi mwenyewe najitolea hata naja kwa hii shule na naangalia register kama kuna watoto ambao hawajaingia shule, kama kuna watoto wamekosa nidhamu wanatumwa pale ofisini mwetu, tunashirikiana na walimu, tunawaadhibu kidogo, sio capital ile punishment ambayo imekatazwa na serikali, kwa sababu unaweza kuadhibu mtoto hata kwa maneno na akakusikia na akarudi shuleni na akatia bidii na akawa mtoto mzuri.
Caroline Mwema, Undugu TV.